Somee hapo tena hapo.
Read for us once again.
Lakini ukiona wewe wachoka unaponenewa mahitaji na mkeo,
If you see you get tired when a wife asks for something,
basi una roho ya umasikini, utafunga baraka nyingi na njia nyingi sana.
then you have a spirit of poverty. You are going to miss out so many blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
Read for us once again.
Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
For verily I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, Be thou removed, and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith. Therefore I say unto you, what things soever ye desire when ye pray, believe that ye receive them, and ye shall have them. And when ye stand praying, forgive if ye have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses. But if ye do not forgive, neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses.
Hii ndio siri kubwa sana iliyofunuliwa Baba Missionary.
This is the great secret revealed to missionary.
Kupenda watu.
Loving people.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waomba huku umechukia mwingine, umechukia jirani, umechukia ndugu mwenzako.
You pray when you hate your brother and your neighbor.
Kanisani waona wivu na yule,
In church, you are envious of other people.
una amani na yule,
You have no peace with the other.
utakuwa na kufunga kwingi.
You are going to shut so many ways.
Saumu sio zitakufanya Mungu akusikie.
The fasting will not make God hear you.
Saumu lakini za upendo.
Fasting, but it's of love.
Lakini saumu huku umejaa chuki, umejaa vita na mshirika mwenzako, na mumeo na mkeo, na mfanyakazi mwenzako.
Fasting while you're filled with bitterness and hatred and fights with your fellow follower, your husband or wife, or your fellow colleague.
Sasa ufikirie saumu ndefu ndio itakufanya Mungu akusikie.
So do you think the fasting will make God hear you?
Saumu kweli ndefu, lakini iliyojawa na upendo.
You're fasting, but filled with love.
Ndani una amani na watu wote, huna neno na mtu.
In your heart, you have peace with all people. You have nothing against anyone.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaona uombalo na maombi yako hayo Bwana anayatimiza.
You'll see whatever you ask and your prayers, the Lord will fulfill it.
Lakini waomba ili wachawi wafe,
But you are praying for the witch doctors to die, the ones that make you sick, they pass on and they get all diseases.
waliokufanya uwe mgonjwa wafe, washikwe na magonjwa. Ni chuki hiyo.
Now that's hatred.
Amen.
Amen.
Ziko saumu kama hizo humu.
There are some kind of fastings here
Saumu ile ambayo inaletea mabaya huyu ashikwe na yote.
that you fast for someone else to get all evil, and he's a saved person, but they're praying for other people to get evil.
Na ni mwongofu kabisa, lakini analani wengine washikwe na mabaya. Haleluya.
Hallelujah.
Ana saumu ya wanaomuonea wivu,
He's fasting. Those who are oppressing and envious, for the Lord to fight them.
Mungu awapige. Basi Mungu anakushangaa sana.
So the Lord is surprised with you.
Wewe una maombi ya mwingine apigwe asione mema,
You have prayers for someone else to be beaten up so that they don't see good.
na wewe ukiwekwa kwa mizani ya Mungu una makosa mengi, basi nianze kukupiga wewe kwanza.
When you're given and put on the weighing scale of God, you have a lot of mistakes. So he should start beating you.
Waomba vibaya.
You're praying wrongly.
Lakini maombi yaliyo ya amani na watu wote.
But prayers that are of peace to everyone.
Waomba ili uokolewe na dhiki ile, waomba ili Mungu akusamehe na uovu fulani, akusamehe na dhambi, aokoe mtu wako yule.
You are praying to be saved from that tribulation. You want God to forgive you and forgive you from sin and to save your person.
Basi ombi hilo na saumu hiyo Mungu anaisikia.
So such a kind of prayer and that fasting, God hears it.
Haleluya.
Hallelujah.